Ni kweli tukitazama jinsi matukio yanavyotokea sasa hivi, kweli matendo ya mauaji yanazidi kuongezeka. Na niwaambie neno moja kama unavyosema kwamba jamani, mahakama ni sehemu ya kila mtu kupata haki yake. Unapoona haujatendewa haki kwenye kitu chochote, sehemu ya kukimbilia ni mahakamani. Kwa hiyo ninatoa wito basi kwa wananchi wote popote pale walipo kwamba tusiwe warahisi wa kujichukulia maamuzi kwa hasira. Tutumie vyombo vyetu vya dola na tutumie mahakama zetu zilizopo ili tuweze kupata haki kwenye mambo ambayo yanatukwaza bila huduma zote hizi tunazozitoa kwa ajili ya watumishi wa mahakama ni kurahisisha utoaji wa haki, kwa maana kwamba huduma ziweze kutolewa kwa wakati na kupunguza changamoto iliyokuwepo ya mlundikano wa cases katika mahakama zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo kwa hawa watoa maamuzi wakiwemo mahakimu na majaji, lengo lao ni kuongeza ufanisi wa namna ya kushughulika na idadi kubwa ya kesi kwa muda mfupi. Na ndio maana sasa hivi tunaishukuru mahakama imeweza kuhama sasa kutoka kwenye mfumo wa mafaili. Sasa saizi maamuzi mengi yanafanyika online, na hii sasa inarahisisha sasa shughuli za kimahakama kufanyika kwa urahisi zaidi. Lakini tumekuwa tukitoa pia mafunzo hata kwa wale wengine wakiwemo polisi wanaoshughulika na huduma za upelelezi na nini, ili kurahisisha michakato ya upelelezi, ili basi mwisho wa safari haki iweze kupatikana kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo mbalimbali tunayoyatoa kwenye chuo chetu yanaboresha utendaji wa kazi wa mahakama moja kwa moja, na ndani ya muda mfupi mtashuhudia kwamba hata mlundikano wa kesi mahakamani utapungua, kwa sababu tayari mahakimu wetu wameshapata ujuzi wa kutosha wa namna ya kutatua hilo tatizo la mlundikano wa kesi.